Yohana 16:24.
Yes. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa mjaomba neno kwa jina langu.
Ombeni nanyi mtapata.
Ombeni nanyi mtapata.
Furaha yenu iwe timilifu.
Zaburi 65:2.
Zaburi 65 mstari wa 2.
Aha.
Wewe usikiaye kuomba,
Wewe usikae maombi yetu.
wote wenye mwili watakujia.
Sisi wenye mwili wa watoto wa Gathering of Eagles na Watanzania wote tutakuijia. Ndugu zangu mnaotutazama kupitia Eagles Television, na asante sana kwa upendo wenu na kufuatilia Eagles TV. Soma kwa haraka.
Isaya 65:24.
Aha.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena Kabla hawajaomba nitajibu.
nitasikia.
Wanaponena mimi Mungu nipo kwa ajili ya kusikia.
Amen.
Nimekuja kuleta matokeo ya maombi yako.
Amen.
Kwa dakika hizi chache nataka Mungu akutembelee na Mungu akutembelee katika jina la Yesu.
Amen.
Kama vile ulivyoshinda roho ya mvua Dar es Salaam na ukafika nyumbani mwa Mungu, nimeona umeshinda kila roho ya matatizo katika maisha yako mwaka huu.
Amen.
Hata sasa mjaomba, ombeni nanyi mtapewa ili furaha yenu iwe timilifu.
Yes.
Nimetangulia kusema, nasema kwa kuruka sana. Tuko mwanzo, tunaweka msingi wa mwaka 2024.
Oh, yes.
Amen.
Mimi ninakupangia mwaka wako kiroho.
Amen.
Nisipoipanga kama kuhani wa kiroho, kuna kuhani wa giza wataipanga kwa upande wa ubaya.
Oh, yes.
Natamka ubaya hautakupata Januari mpaka Disemba katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu.
Yes.
Amen.
Naye neno akashuka kutoka mbinguni, akaja akageuka mwili akakaa kwetu.
Amen.
Nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye juu.
Amen.
Mwanzo huu hatuna pesa, lakini tuna neno ambaye ndio Kristo.
Amen.
Ndani ya Kristo kuna pesa na kuna majengo ya watoto wangu.
Amen.
Ndani ya Kristo kuna ndoa za watoto wangu.
Amen.
Na ile ndoa inageuka kuja kukuvaa na utaona utukufu wa ndoa yako.
Oh, yes.
Watu wanaoshangilia wataona utukufu wa pesa zao katika jina la Yesu. Nimetamka, nimekuja kupanga Januari mpaka Disemba.
Oh, yes.
Ninapoongea piga kelele kama utapiga tena. Napanga Januari mpaka Disemba kwa ajili yako.
Oh, yes.
Napanga mwezi wa pili kwa ajili yako. Na upanga mwezi wa tatu kwa ajili yako. Napanga mwezi wa nne kwa ajili yako. Watu wangeshangilia, nipange mwezi wa tano kwa ajili yako. Napanga mwezi wa sita kwa ajili yako. Napanga mwezi wa saba kwa ajili yako. Mwezi wa nane na upanga kwa ajili yako. Napanga mwezi wa tisa kwa ajili yako. Napanga mwezi wa 10 kwa ajili yako. Walioruka juu mwezi wa 11 na upanga kwa ajili yako. Mwezi wa Disemba unapangwa kwa ajili yako. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Oh, yes.
Mwanzo ndio kuna uumbaji. Usipokubali kuumba biashara yako mwanzo, watakuumbia kukosa biashara mwanzo. Maana nao wanajipanga mwisho na mwanzo. Kama walijipanga mwisho wa mwaka, nimekuja kuwasambaza kwa niaba yako. Hivi naweza nikawatabiria watoto wa Baba. Mungu akaziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ni ukiwa. Yawezekana ni ukiwa wa kiuchumi, nayo nchi ilikuwa ni utupu. Yawezekana ni utupu wa machafuko kwenye familia, nayo nchi ilikuwa ni giza. Nimekuja kuondoa giza katika maisha yako. Kanyaga chini, sema naondoa giza katika maisha yako. Omba katika jina la Yesu.
Naondoa giza katika maisha yangu.
Naondoa giza, naondoa giza, naondoa giza, naondoa giza
Giza la aibu, giza la magonjwa, naondoa giza,
toka, toka,
Toka kwenye kiti, omba.
Naondoa giza, naondoa giza, giza la magonjwa, giza la aibu, giza la umaskini, giza la madeni, giza, giza, giza la magonjwa, giza la kansa, giza la ukimwi, naondoa giza, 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 toka, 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 toka,
Pe, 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 pe.
toka, toka.
The name of Jesus. Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
2024 Januari mpaka Disemba, natangaza nuru, natangaza afya, natangaza biashara, natangaza uchumi. Toka kwenye kiti, omba kama kichaa.
Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Natangaza
2024, natangaza nuru katika maisha yangu.
Natangaza
Mpaka Disemba.
Hadi Disemba. Natangaza afya, tangaza neema, tangaza kibali,
Katika jina la Yesu.
Pe, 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 pe.
kuinuliwa, natangaza majumba, natangaza utajiri, natangaza viwanja, natangaza supermarket, natangaza
In the name of Jesus. Mungu.
Baba aka apply kanuni ya uumbaji.
Yes.
Aha.
Watu wanaroga upande wa huko.
Fire.
Mungu Baba aliyetuumba aka apply kanuni ya uumbaji mwanzo.
Yes. Amen.
Ruka juu, sema mwanzo.
Mwanzo.
Kanyaga chini, sema leo ikiwa ni siku ya 7 kwa mwaka 2024 ninaumba hatima yako, naumba nyumba yako, naumba baraka zako.
Leo ikiwa ni siku ya Mwaka 2024 Naumba hatima yangu. Naumba nyumba yangu. Naumba baraka zangu.
Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Naumba utajiri, naumba viwanja, naumba umilionea,
Naomba hatima yangu, naomba hatima yangu, naomba baraka zangu, naomba kwa jina la Yesu, naomba leo, naomba kufanikiwa kwangu, naomba pesa zangu, naomba mafanikio yangu, kwa jina la Yesu, naomba, naomba, naomba.
Naomba, naomba majumba, viwanja, magari, naomba, naomba leo, leo,
In the name of Jesus.
Amen.
Kile ambacho Mungu Rabi, kile ambacho Mungu aliapply kukiumba mwanzo ndio kilikuja kuonekana mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8.
Yes. Amen.
Chochote tunachokiumba leo utakuwa ni wimbo wako 2024.
Oh, yes, sir. Amen. Yes, sir.
Inua mikono yako juu, sema mwaka huu nitaimba wimbo mpya.
Mwaka huu Nitaimba wimbo mpya.
Omba katika jina la Yesu.
Mwaka huu 2024 Wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya, nitaimba wimbo mpya kwenye afya, wimbo mpya kwenye biashara, wimbo mpya kwenye kazi, wimbo mpya, nitaimba wimbo mpya, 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 wimbo mpya kwenye majumba, wimbo mpya, nitaimba wimbo mpya, ujenzi, wimbo mpya, wimbo
Mwaka huu 2024 nitaimba wimbo mpya katika nchi ya watu walio hai kwa jina la Yesu, kwa kinywa cha nabii wangu nitaimba wimbo mpya katika afya, nitaimba wimbo mpya kwenye kazi, nitaimba kwenye huduma, nitaimba wimbo mpya kwenye biashara, nitaimba wimbo mpya ya amani, nitaimba wimbo mpya wa mafanikio, nitaimba wimbo mpya katika mambo yote, nitaimba
In the name of Jesus.
mpya. Amen.
Nchi ilikuwa na utupu.
Oh yes.
Nitaizungumzia wakati wa operation ya ardhi.
Amen.
Nchi ilikuwa na ukiwa na ardhi ilikuwa ina giza.
Oh yes. Amen.
Natangaza kama baba yako, nikikuumbia mwanzo ndani ya neno, hautakuwa na ukiwa mwaka huu.
Aha. Yes,
Naondoa ukiwa kwenye uchumi wako, naondoa utupu kwenye familia yako, mifuko yako haitakaa utupu.
Amen. Amen. Oh yes.
Walioruka juu naweka pesa, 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 pesa.
Napokea, napokea, napokea.
Kanyaga chini, sema nakataa ukiwa, nakataa utupu.
Nakataa ukiwa. Nakataa utupu.
2024 omba katika jina la Yesu.
2024. Nakataa ukiwa.
Nakataa ukiwa.
Nakataa utupu.
2024 nakataa ukiwa, nakataa utupu
2024.
Kwa jina la Yesu
Kataa ukiwa.
katika jina la Yesu,
Kataa utupu.
sitakuwa utupu, sitakuwa ukiwa.
katika maisha yangu nakataa ukiwa,
2024. Ninakataa kila utupu.
I I now,
nakataa utupu katika jina la Yesu, nakataa, nakataa,
Kila ukiwa. Nakataa. 2024.
nakataa.
Januari
nakataa.
In the name of Jesus.
hadi Disemba. Amen.
Kwenye kambi la Gosheni ambako wana wa Israeli walikuwepo,
Yes. Yes, sir.
Oh yes.
kulikuwepo kuna nuru,
Aha.
Yes.
lakini giza ilikuwa upande wa Misri.
Oh yes.
Utupu hautakuwepo juu yako.
Amen.
Kile walichokiandaa kinyume cha familia yako, aliyeruka juu iwavae na watoto wao.
Aha. Amen.
Hii huduma itakuwa na utupu.
Oh yes, sir.
Hatutakuwa na utupu wa pesa, hatutakuwa na utupu wa umati, hatutakuwa na ukiwa, maana Roho wa Bwana yuko pamoja nasi.
Yes, sir. Ah. Oh yes, sir. Oh.
Alipotulia juu ya maji, maji yaligawanyika na kutenga na mateso, na kutenga na magonjwa, na kutenga na laana.
Oh yeah, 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 yeah. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Aliyeruka juu, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Napokea, napokea.
Watoto wa Baba,
Aha.
Amen.
na Mungu akatamka
Aha.
Oh yes.
ikawa.
Yes.
Yes.
Na ile ile kanuni ya utamkaji wa Mungu,
Aha.
Yes.
Mungu alipotamka nuru ikaingia,
Oh yes.
Yes.
alipotamka ndoa ikaingia.
Yes, sir.
Yes.
Mimi ni Mungu niliyoko duniani,
Oh yes.
Amen.
natamka afya ingie kwako,
Amen.
Amen.
natamka biashara iwe mikononi mwako,
Napokea.
Napokea.
natamka uende ukajenge.
Amen.
Walioruka juu, nenda ukaendeshe gari.
Amen.
Napokea.
I receive. Wow! Amen.
Anapoabudiwa Mungu katika roho na kweli,
Amen.
Yes.
vitu haviendi faster kama unavyodhania.
Amen.
Oh yes.
Maana Mungu uaga anafanya kwa mahesabu.
Oh yes.
Amen.
Angewapitisha wana wa Israeli kwenye njia ya mkato, wangefika mbele wakamsahau.
Oh yes.
Amen.
Ilibidi wapitishe njia ya kuzunguka ili wamjue kwamba ni Mungu.
Amen.
Amen.
Wewe hata ukiona mambo ni magumu, yeye ajipingi kwenye ahadi zake.
Yes, sir.
Amen.
Amen.
Walioruka juu mwaka huu watatendewa.
Amen.
Amen.
Mtoto wa baba, mwaka huu hata kama wakija na kamba,
Oh yes.
Yes.
wakifunga shingo yako, kata kamba zao, kata mashingo yao.
Amen.
Amen.
Usikubali kutoka madhabahuni.
Amen.
Yes, sir.
Nende twende kwa nani Bwana, wakati kwako ndio penye uzima.
Oh yes.
Oh yes.
Hatutatoka hapa mpaka kieleweke.
Oh yes.
Amen.
Hatutatoka hapa mpaka kieleweke.
Amen.
Watoto wetu watasoma mpaka Ulaya.
Amen. Oh
Amen.
Ndoa zetu zitakuwa na amani.
yes.
Amen.
Mume wako atakuletea funguo ya nyumba.
Amen. Amen.
Amen.
Ah.
Hivi
Yes, sir.
Hivi ndio vile watu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking, sniper.
Akatamka.
Yes, sir.
Ile kanuni akaja kwa Adamu.
Oh yes.
Aliumba vitu vyote.
Amen.
Ilipofika kuyapa majina, akamletea Adamu.
Yes.
Ndio.
Amen.
Sisi ni wana wa Adamu.
Ndio.
Oh yes.
Akamwambia Adamu, yape majina.
Amen.
Na chochote Adamu alichokitamka, Mungu akuipa simba jina.
Yes, sir.
Ndio.
Wanaroga hawa.
Fire.
Mungu akuipa nyoka jina.
Oh yes.
Wala Mungu akuipa samaki jina.
Yes, sir.
Wala Mungu akuipa mbu jina.
Ah.
Na nataka uwe na akili kama ya Adamu.
Oh yes, sir.
Ukiona tudogo tudogo unajipa jina mbaya, mbu. Ukiona kizuri kinapaa unaipa samaki. Sema amina.
Oh yes,
Watu hawataka kunielewa, unajua.
Ah.
Hivi naongea na watu hapa.
Amen.
Yes.
Mungu akatamka.
Yes.
Nuru ikatokea.
Amen.
Adamu akatamka.
Yes, sir.
Akaita.
Yes.
Kuna watu wanaita majumba yao zinakuja sasa. Zinakuja sasa. Hivi naweza kuongea na wana nyumba?
Amen.
Inua mikono yako juu, sema natamka baraka zangu. Naita pesa zangu. Naita kanyaga chini, sema naita. Mama toka kwenye kiti. Sema 2024. Naita, naita, naita. Anza kuita vitu vyako. Anza kuita vitu vyako. Anza kuita vitu vyako. Anza kuita vitu vyako.
Biashara, naita pesa, naita kibali, 2024, naita utajiri,
Ita pesa, ita ndoa, wewe ita afya. Hicho kilitokea. Alichoita kilitokea. Alichoita kilitokea. Naitwa watu maelfu kwa maelfu. Naita matajiri. Naita wafanyabiashara. Naita watu waliosoma. Naita wenye uchumi. Hao wanyonge walioko hapa wawe na nguvu na matokeo. Ninaita, naita, naita, naita.
Migodi, naita makampuni, naita, naita migodi, naita.
In the name of Jesus. Hata sasa hamjaomba. Kazi yetu sisi ni kuomba.
Amen.
Na hata sasa hamjaomba. Hata sasa hii hapa. Hii hapa. Hii hapa ndio alisoma hiyo. Hata hii ya juu kabisa. Hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu.
Oh yes.
Ombeni nanyi mtapewa. Amesema tutanyimwa.
Tutapewa.
Kuna watu hataki.
Fire.
Baba hapa juu amesema tutanyimwa. Hii Yohana 16:24 anasema tutanyimwa.
Tutapewa.
Yeyote atakayesimama kuzuia, hata kama ni mamako nitamuua kwa niaba yako.
Amen.
Haya maombi ni maombi ya agano.
Oh yes.
Na hizi fomu tumezizindua rasmi kwa maombi makubwa ya kinabii kama maelekezo ya Mungu alivyosema.
Amen.
Na ndio maana yametoka toka siku ya tarehe 1.
Yes.
Haya maombi yanakaa madhabahuni.
Amen.
Na kila siku inatakiwa uweze kuhudhuria kwenye maombi.
Amen.
Nataka unaandika vitu vilivyoshindikana.
Amen.
Usiniandikie mambo ya njaa njaa bwana, unatuletea foleni kwenye maombi.
Amen.
Hivi wewe uliolewa na mwanaume, mwanaume anakutesa, kisa alikuwa anatoa matumizi kila siku anakupiga mpaka sura imegeuka kama chungu, bado unakuja kuniandikia hapa nataka bwana wangu arudi. Mimi sipendi ujinga. Kwani mwanaume yuko peke yake duniani? Kwanza ukiona mwanaume anakusumbua piga chini uje nikupe mwingine. Sema amina.
Amen.
Mimi unajua msinizingue, unajua mimi sipendi. Mtu anatembelea nyota yako, amekuharibu, wewe unaniandikiaje hapo unatuwekea foleni kwenye maombi? Ndio kija kumwambia shime.
Shit man.
Hivi naongea na watu hapa ndani.
Yes sir.
Unaandika vitu vidogo vidogo ambavyo havieleweki hapa. Tubandikie hapa vitu ambavyo hata kwa akili yako, yani akili yako inagoma, lakini moyo wako unakubali ya kwamba kwa mkono wa the
Amen.
Ninapokutamkia unachanganya na imani.
Amen.
Yes sir.
Hapana.
Ukiwa na biashara watoto watavaa vizuri.
Amen.
Nataka mwambie Mungu, kwetu hakuna aliyewahi kufanya biashara.
Ndiyo.
Mimi nitakuwa mo kwenye familia.
Amen.
Rabi watu unajua wataka kunielewa.
Fire.
Hivi naongea na mtu hapa.
Yes sir.
Hivi wewe utaombaje Mungu linda familia yangu? Mungu mkumbuke mume wangu anipende. Mungu naomba mama mwenye nyumba asindai kodi. Alafu unasahau kumuomba Mungu naomba kwa mkono wa nabii wangu nipate kiwanja. Jamani ni uzuzu wa mwaka mpya, si ndio eh?
Ndio.
Unaomba Mungu akupe kodi, utalipa kodi mwaka mzima. Hata sasa mjaomba.
Amen.
Ombeni nanyi mtapewa kwa jina langu.
Amen.
Hivi hivi dada, naongea mwenyewe au naongea na watu?
Unaongea nasi nabii.
Unanielewa nachoongea?
Amen.
Hata sasa hamjaomba. Ombeni nanyi mtapewa, furaha yenu iwe timilifu hii.
Amen.
Umepanga nyumba, utaki kumwambia Mungu akupe nyumba.
Na hata ukiomba nyumba unaona kwenu watu hawajengi, kwa hiyo wewe si wa kujenga. No, kwa mkono wangu utavunja rekodi kwenye familia.
Amen.
Amen.
Walioinua mahitaji yao juu kwa jina la Yesu, pokea majibu yako.
Amen.
Hivi naongea na watu kidogo naye.
Amen.
Unaongea nasi.
Oh yes.
Naongea wenyewe ndani ya nyumba.
Amen.
Nataka o Mungu watoto wangu wawe na akili. Watakuwa na akili kwenye shule gani? Mimi nakupa sikie.
Amen.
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 Eleza vitu vikubwa
Oh yes.
Amen.
upate kupewa matokeo makubwa.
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 Unaitwa nani? Ha? Nabii, si ndio? Utakuja kusaidia familia yako.
Amen.
Amen.
Bonge la nabii, sema mimi nakupa sikie.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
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 Naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Amen.
Yes, sir.
Sema mimi nakupa sikie.
Amen.
Amen.
Sema mimi nakupa sikie.
Amen.
Amen.
Eleza, eleza.
Yes.
Eleza. Tuko 2024.
Amen.
Panga mambo yako.
Amen.
Umba mambo yako.
Amen.
Tengeneza mambo yako.
Amen.
Inua mambo yako.
Amen.
Watu hawataka.
Amen.
Amen.
Ninapomaliza,
Yes.
Yes.
tunaenda kwenye malango.
Amen.
Alafu tunaingia madhabahuni.
Amen.
Amen.
Nimesema tumezindua haya maombi
Amen.
Yes.
kwa muda ambao utatangaziwa kwenye TV na kwenye radio. Hata leo saa 10 kamili za usiku tulikuwa tuko live madhabahuni mpaka saa 12 za asubuhi.
Ndio. Amen.
Oh yes.
Amen.
Jana kuanzia saa 1 kamili za usiku
Ndio.
Amen.
tulikuwa live madhabahuni, tumetoka saa 4:30 za usiku
Amen.
Amen.
Ndio, ndio.
tukiyaombea haya mahitaji, tukiomba na watazamaji wote.
Yes, sir.
Hivi vitu tutaviweka kwenye website
Amen.
Amen.
na kuna namba maalum na tunakwenda kuweka kwenye TV hiyo maalum tu, sio ya kupiga wala sio ya kuomba uombewe, ni ya kutuma maombi maalum
Yes.
Ndio.
Yes, sir.
ambako tutaziprint, tunapanda nazo madhabahuni.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tunapanda nazo wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Tunapanda nazo wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Mwisho sasa tunapoingia kwenye malango tuende madhabahuni, alafu tuendelee na ibada yetu kwa dakika chache.
Yes. Oh yes.
Ndio.
Hosea 6:1. Haraka. Inua karatasi yako juu, sema mwaka huu nitashinda.
Mwaka huu nitashinda.
Mwaka huu nitashinda.
Mimi ni baharia mwanangu, hii ngoma nawapangia vizuri sana.
Amen.
Amen.
Na ukikataa nisikupangie, mimi nitakuja kuitwa kwenye mazishi yako.
Yeah.
Na si, aha.
Njooni
2.
baada ya siku mbili.
Baada ya siku mbili.
Baada ya siku mbili atatufufua.
Baada ya siku mbili atatufufua.
Siku ya tatu atatuinua.
Siku ya tatu atatuinua.
Nasi tutaishi mbele zake.
Hata baada ya siku mbili kila kilichokufa Mungu anafufua.
Oh yes.
Amen.
Na siku ya tatu Mungu anatuinua, tunaishi mbele zake.
Amen.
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 Atakayejaribu kuleta mauti kwako na mamako na babako,
Aha.
Oh yes.
atajua kwa nini Kobe anatembea polepole.
Amen.
Na atajua kwa nini Kobe anatembea na nyumba yake.
Oh yes, sir.
Hivi naongea na wana nyumba?
Yes,
Amen.
Baba ameniambia
sir.
Aha.
Yes, sir.
kinyesi kimoja cha tembo
Yes, sir.
Yes, sir.
kinaua makumi elfu ya sisimizi. Baraka yako moja itawadondosha maadui zako.
Ah. Amen. Prophesy.
Baba atatuinua.
Yes.
Amen.
Pokea kuinuka katika biashara.
Napokea.
Napokea.
Hii ni saa ya kuinuliwa.
Oh yes.
Maombi haya ya kwenye TV alfajiri, tunalala hapa, tunatoa machozi, tunalitia jina la Bwana na makamasi na jasho.
Ah. Oh yes, sir.
Hata kama walifunga yatafunguka.
Ah.
Yeah.
Amen.
Amen.
Yes, sir.
Atatuinua.
Amen.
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 Msiogope enyi kundi dogo.
Oh yes.
Amen.
Naona nawahudumia watu makumi elfu na mamilioni katika jina la Yesu.
Ah, ah, ah.
Amen.
Hivi naongea naona.
Amen.
Yes, sir.
Wasio na ndoa wanaenda kuinuka, wataingia kwenye ndoa.
Amen.
Wasio na kazi watainuka, wataingia kwenye kazi.
Amen.
Amen.
Ningekuwa na watu wanaoshangilia wapokee kuinuka katika jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Ruka juu, sema nitainuliwa.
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 Sema fire.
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 Endelea kusoma, maliza.
Nasi na tujue.
Nasi na tujue.
Naam.
Naam.
Tukaendelea kumjua Bwana.
Tukaendelee. Piga toka kwenye kiti, sema nitaendelea kumjua Bwana.
Taendelea
Nitaendelea
Nitaendelea
kumjua
kumjua Bwana.
kumjua Bwana.
Bwana.
Kama kuna makosa mtafanya ni kuacha kumjua Bwana.
Amen.
Oh yes.
Mimi nakuombea hata kama ni ugonjwa basi ukuvai ukiwa madhabahuni.
Amen.
Kitu ambacho huwezi ukaugua ukiwa madhabahuni.
Amen.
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 Endelea kumjua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Oh yes.
Amen.
Endelea kumjua yeye ya kuwewe wa kujulikana.
Oh yes, sir.
Endelea kumwabudu yeye wa kuabudiwa.
Yes, sir.
Amen.
Waliopiga kelele watainuka, watainuka, watainuka.
Amen, amen,
Amen.
Pokea
Amen.
amen, amen.
kuinuka, kuinuka, kuinuka,
Napokea,
Napokea,
kuinuka.
napokea, napokea.
napokea, napokea, napokea,
Pokea kuinuka.
Napokea.
napokea.
Kamata kiuno, ruka juu, Sema nitainuka.
Nitainuka.
Nyosha mguu mmoja, sema fire ya.
Fire.
Talking to somebody.
You are talking, sir.
You are talking to us.
Kuendelea kwetu.
Yes.
Tuendelee kumjua Bwana. Maana
Yes, sir. Tukaendelee kumjua Bwana.
Maana
kutokea kwake ni yakini kama asubuhi.
Mungu neno yakini ni hakika.
Yes, sir.
Na asubuhi inatokea na mambo mapya.
Oh yes.
Hao watu waliokaa kwa narogo najua.
Fire.
Ima kutokea kwa Bwana ni yakini kama asubuhi.
Oh yes, sir.
Baba ameniambia kutokea kwake ni hakika kwetu.
Amen.
Watoto wa Gathering of Eagles, sisi tumeng'oa nanga, tumeng'oa breki, hatusikilizi mbwa wanaobweka.
Yes. Yes.
Oh, yes, sir.
Maana Bwana anatutokea kama asubuhi.
Amen. Prophesy. Sniper.
Yes, sir.
Ay, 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 ay.
Rapata.
Kutokea kwake mama ni yakini, ni hakika kama asubuhi.
Yes. Amen.
Asubuhi haiwezi kaondoka.
Oh yes.
Hakuna atakayetuondoa kwenye position zetu.
Amen.
Huduma hii ni ya maelfu kwa maelfu.
Oh yes, sir.
Kabla mjafika hapa nilishawaona.
Amen.
Wakati tupo chini ya mtini nilishawaona.
Amen.
Wakati tunakalia matofali nilishawaona.
Oh yes, sir.
Madhabahu imependeza hivyo, watoto wangu wakapendeza hivyo.
Oh yes, sir.
Hivi naongea na watu.
Amen.
Amen.
Watoto wangu.
Yes.
Asiye na biashara, jiungamanishe kwenye maombi hayo, utafanya biashara.
Amen.
Unakuaga watu wapi wakati wa maombi? Katikati ya wiki nipo hapa nazilalia hapa. Jamani, tunaomba hapa tuombi.
Tunaomba.
Tena tunazilalia madhabahuni. Tunamwambia Bwana unatukutokea kwako sisi. Yakini kama asubuhi.
Oh yes.
Hatutakuwa kama hivi unavyotuona. Mimi napanga miaka yenu. Wengine watashindwa, sisi hatuamini kwenye kushinda.
Amen.
Na ndio hata leo ukikosa hela usema, oh, unajua sina hela, nimesha upanga.
Amen.
Wewe changanya na imani, acha mambo yalipuke.
Amen.
Wanaroga hawataki. Acha mambo yalipuke.
Amen.
Maliza kusoma. Anasemaje?
Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi.
Aha.
Naye atatujulia kama mvua.
Atatuijilia kama Aha.
mvua. Kama mvua ya uvuli inyweshayo nchi.
Kama mvua inaonyeshea ardhi. Mungu haji tu kutubariki.
Oh yes.
Bali Mungu anakuja kutufanya kwa baraka.
Amen.
Kuna kubarikiwa na kuna kufanyika kwa baraka.
Oh yes sir.
Mungu anatokea kwako akufanye kwa baraka.
Amen.
Unabarikiwa mpaka unakuwa baraka kwa wengine.
Amen.
Nifanye kuwa baraka kwa wengine.
Amen.
Nataka tutoe uvumba zetu. Sema amen.
Amen.
Hatutazitoa. Baada ya kuishika hiyo hela yako ya uvumba, utakimbia, utaenda pale nje na nitafungua malango mara 12 sasa na makabila 12 za Yakobo.
Oh yes.
Amen.
Ingia mfukoni kwako, chukua hiyo pesa ya uvumba ya kukamatisha na maombi yako. Uvumba, uvumba, haraka tu, haraka, chukua tu hizo noti kubwa kubwa.
Amen.
Haraka haraka. Haraka haraka. Ukishachukua, chukua na mahitaji yako, nifuate huko nje. Njoo huko nje, njoo huko nje. Pita tu nje, nje pale. Msomaji wangu mmoja nisomee Mathayo 7:7 haraka. Iandae Mathayo 7:7 na Isaya 22:22.
Oh, Mathayo 7 mstari wa 7.
Aye.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa.
Tafuteni nanyi mtaona.
Tafuteni nanyi mtaona.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Piga kelele, sema malango funguka kwa ajili yangu.
Malango funguka kwa ajili yangu.
Kanyaga, sema malango utafunguka kwa ajili yangu.
Malango utafunguka kwa ajili yangu.
Piga kelele, ongea, sema mwezi wa kwanza funguka kwa ajili yangu.
Mwezi wa kwanza funguka kwa ajili yangu.
Mwezi wa pili funguka kwa ajili yangu.
Mwezi wa pili funguka kwa ajili yangu.
Mwezi wa tatu funguka kwa ajili yangu.
Mwezi wa tatu
Mwezi wa nne funguka.
Mwezi wa nne Mwezi wa tano
Mwezi wa tano utafunguka. Mwezi wa sita utafunguka. Mwezi wa saba utafunguka. Mwezi wa nane utafunguka. Mwezi wa tisa utafunguka. Mwezi wa 10 utafunguka. Mwezi wa 11 nabisha. Mwezi wa 12 utafunguka. Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Omba. Kwa mahitaji yetu tunatafuta.
Amen.
Kwa vinywa vyetu tunaomba.
Amen.
Na tunabisha, na mimi nawafungulia malango.
Amen.
Nifungulieni malango nami nitaingia.
Oh, yes.
Watoto wangu mtaingia kwenye baraka zenu.
Amen.
Waliosema amina wataingia kujenga nyumba. Walioshangilia wataingia kuendesha magari.
Amen.
Waliopiga amina watamiliki kazi, watamiliki pesa, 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 pesa.
Amen. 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 Yes.
Ruka juu, sema pesa, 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 pesa.
Pesa, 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 pesa.
Pesa, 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 pesa.
Isaya 22:22.
Isaya 22:22.
Hey!
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
nitauweka begani mwake,
imewekwa kwenye mabega the sniper.
yeye atafungua wala hapana atakayefunga.
Naye atafungua, hapana atakayefunga.
Amen.
Ninapofungulia malango haya, atakayekaa hapa kama Pelatia kuwazuia,
Oh yes.
Yes.
Aha.
hata kama ni shangazi yako afe kwa niaba yako.
Amen.
Atakayekaa malangoni, hata kama ni mumeo afe kwa niaba yako.
Oh yes.
Hata kama ni mkeo afe kwa niaba yako.
Amen.
Yeyote atakayezuia malango, ruka juu, sema die.
Yes. Die.
Ninaongea na watu hapa.
Yes.
Baba, nimenipa ufunguo, nafungua malango ya kwenu.
Amen. Oh yes.
Kila mizimu leo ikuachie na kutamkia kama baba yako.
Amen. Oh yes.
Amen.
Utakapoingia kwenye malango haya kwa mbio na utakaporuka mafuta haya, hakuna uchawi utakao kukamata tena.
Aha. Aha. Oh yes.
Amen.
Kwenye malango yako nimekumiminia mafuta.
Amen.
Amen.
Watu sioni kama wanashangilia. Kwenye biashara yako nimemimina mafuta.
Amen.
Kwenye ndoa yako nimemimina mafuta.
Amen.
Baba, nimemimina mafuta kwenye malango haya.
Oh yes.
Natamka mafuta, mafuta, mafuta.
Yes.
Sasa kila nikifungua lango moja,
Yes. Ndio.
Aha.
utapiga kelele kama kichaa.
Ndio.
Amen.
Waliweka ukuta ukadondoka kwa kelele za shangwe.
Oh yes.
Walipotukimbiza wakashtukia tumeingia ikulu.
Amen.
Hata sisi hatujui inakuwaje.
Ndio.
Yes.
Tunalojua neno moja, tunaye baharia anafungua.
Amen.
Amen.
Nasema asiyekuwa na kazi anapoingia kwenye malango hapa aingie kwenye kazi.
Amen.
Amen.
Aliyekataliwa anapoingia kwenye malango aingie kwenye kibali.
Amen.
Hivi naongea na matajiri na nyumba walioinua mikono juu, nimeacha mabilioni ya pesa mikononi mwako.
Yes.
Mabilioni, mabilioni ya pesa.
Amen.
Utaingia mbio baada ya kufungua malango mara 12,
Oh yes.
Ndio.
na utapita moja kwa moja mpaka madhabahuni.
Amen.
Amen.
Ukifika madhabahuni, tafuta nafasi, occupy.
Oh yes.
Amen.
Biblia inasema kwamba ninyi mtamiliki mpaka ninapokuja.
Amen.
Lala kama mfalme, usilale kama kwenye nyumba ya kupanga.
Oh yes.
Jitafutie hapo madhabahuni. Madhabahu ni kote hapo ulipoona kuna carpet ni madhabahu.
Amen.
Wewe lala kwenye nyumba yako.
Amen.
Amen.
Wewe lalia ndoa yako.
Amen.
Amen.
Alafu tunaenda kumwambia Mungu tumekuja kukuomba kwa jina lako tujibu.
Amen.
Amen.
Moja,
Malango funguka.
Funguka.
mbili,
Malango funguka.
Malango funguka.
tatu,
Malango
Malango funguka.
nne,
funguka.
Malango funguka.
Malango funguka.
tano, sita, sita, saba, nane, tisa,
Malango funguka. Malango funguka. Malango funguka. Malango funguka. Malango funguka. Malango funguka.
Funguka.
10,
Malango funguka.
Malango funguka.
11,
Malango funguka.
Malango funguka.
12.
Malango funguka.
Malango funguka.
Hey!
Sema amen.
Amen.
Nitafungua, utapiga kelele, utasema funguka.
Amen.
Yes.
Lango la Januari funguka.
Funguka.
Lango la Februari
Funguka.
lango la Aprili lango la Machi, lango la Mei, lango la Julai, lango la Septemba, lango la Juni, lango la Agasti,
Funguka. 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 Funguka.
we lango la Oktoba,
Funguka.
lango la Novemba na lango la Disemba.
Funguka. Funguka.
Yeah! Hey! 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 Kimbia, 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 kimbia. Omba, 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 omba. Hey! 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 La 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 la, omba. Mwambie Bwana malango yamefunguka. Malango.
Yamefunguka. Lango la dhahabu, lango la biashara, lango la ndoa, lango la kazi, lango la uchumi. Omba, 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 omba.
Nitaruka kiafya, nitajenga na nyumba kupitia nabii wangu
Omba, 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 omba.
Joshua Makondeko, nabii wa makombora, mtoto wa Mariamu anatupigania. Joshua Makondeko anatupambania, mtoto wa Mariamu anatupambania. Oh, Joshua Makondeko Sniper One baba, na ni Sniper One baba anatuombea, mtoto wa Mariamu anatupigania.
Hakuna atakayefungua tena. Mtoto wa Mariamu amefungua malango ya ndoa, tutaingia. Malango ya biashara tutaingia. Mtoto wa Mariamu amefungua. Natangaza kuinuka, natangaza kutokea kwake. Ni yakini kama asubuhi. Hakuna mwenye uwezo wa kufuta ramani ya asubuhi. Baba anatutokea. Gathering of Eagles, tutaongezeka, tutajaa, tutakuwa mabilionea 2024. Omba katika jina la Yesu.
Nabii wa makombora Tanzania, hakuna adui wa kutukumbatia. Watoto wa Sniper One.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ukiwa umelala hapo, una sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi wa mwaka huu. Sisi tunatangulia, mwanajeshi anatangulia kuona ushindi kabla hajaingia vitani. Na akiona anashindwa hawezi akaingia vitani. Ndipo Yesu akasema ni mwanajeshi yupi anaenda vitani kabla hajakaa apige gharama ya vita, apige ajue nguvu za adui zake. Baba alishaniingiza toka mwezi wa 6 2024, akaniambia atatuinua, akaniambia tutaimba wimbo mpya, akaniambia atatubariki. Asiye na kitu atakuwa na kitu, asiye nacho atapewa, mwenye nacho ataongezewa. Huduma hii ni nyota, huduma hii ni mara mwezi tena ni jua. Fungua kinywa chako kwa shukrani kwa ajili ya mwaka uliopita na mwaka huu. Mwambie Bwana asante, asante kwa Januari mpaka Disemba, asante kwa watoto wa mamangu. Hakuna atakayeingia kwenye jeneza, hatutapata ajali, hatutakuwa na magonjwa, hatutakataliwa. Omba katika jina la Yesu. Omba tu, toa sababu usisikie sauti. Achilia machozi, achilia machozi mbele za Bwana.
Achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye juu, takatifishe milele. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema kubwa na kibali. Umetulinda mwaka wote, umetulinda.
Hakuna, hakuna, oh, hakuna, ewe Mungu, oh, hakuna, hakuna, oh, hakuna kama Mungu wangu. Kwa kazi ya msalaba Goligota uliniokota, niseme nini mbele zako Bwana wangu, nashukuru. Umenipa heshima, umefuta aibu, niseme nini mbele zako Baba, nashukuru. Umekuwa wa kwanza, umekuwa wa mwisho, Alfa Omega, Baba ni wewe. Wewe ni
Alfa na Omega, kwanza na wa mwisho,
wewe, wewe Mungu, oh, wewe Mungu,
wa kwanza na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho,
wewe Mungu, oh, wewe Mungu, ewe Mungu
wangu.
Umerejesha yaliyoliwa Bwana, na palale na madumadu, umewaweka chini yangu maadui zangu wote. Umerejesha yaliyoliwa Bwana, na palale na madumadu, umewaweka chini yangu adui zangu wote. Bwana wangu,
Asante,
nasema oh, nasema
asante, asante,
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba tu. Hatujui imekuwaje, omba katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Piga magoti, inua mahitaji yako juu. Inua mahitaji yako juu. Inua mahitaji yako juu. Nasema inawezekana. Inua mahitaji yako juu. Wachungaji pita hapa mbele. Inua mahitaji yako juu. Sema inawezekana. Tikisa mahitaji yako kwa haraka. Tatizo lililotokea imetupotezea muda. Sema inawezekana. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Inua hiyo mahitaji yako, sema nilipogusa madhabahu, napokea utakaso kwa mahitaji yangu.
Nilipogusa madhabahu, Napokea utakaso kwa mahitaji yangu.
Tikisa namna hii, sema napokea utakaso kwa mahitaji yangu.
Napokea utakaso kwa mahitaji yangu.
Napokea utakaso wa nafsi yangu.
Napokea utakaso wa nafsi Napokea utakaso wa 2024 inawezekana.
Napokea utakaso wa roho yangu. 2024 inawezekana. Kila nilichokileta madhabahuni kinatokea, kinatokea, kinatokea.
Kila nilichokileta madhabahuni ninapokea. Ninapokea. Kinatokea.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
2024 kila nilichokileta madhabahuni kinatokea, kinatokea kwa kinywa cha baba yangu, kinatokea, kinatokea kwa uzidisho,
Kinatokea. Kinatokea. Kinatokea.
In the name of Jesus.
kinatokea.
Wangekuwa wameniunganishia simu hapa, ningeomba na watu wawili watatu wa mikoani ambao wangepiga simu kwa haraka na wa nje ya nchi.
Amen. Amen.
Soma haraka, niambie mahitaji. Fanya haraka.
Amen. Nabii wa Mungu huyu
Inua juu, inua juu. Nipo kwenye ulimwengu mwingine.
Huyu.
Nimeona mbingu imefunguka kwa ajili ya watoto wako.
Amen. Amen.
Nimeona mbingu imefunguka kwa ajili yako.
Amen.
Hey!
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 Nabii wa Mungu huyu anaitwa Mariam Samson na anatokea Buguruni.
Anasemaje?
Anasema nimetuma maombi madhabahuni kwa baba yangu.
Hey!
Kwa sababu tangu nilipoanza kumjua nabii wa Mungu Joshua Makondeko, nimepokea mema na makubwa katika maisha yangu.
Hey! Hey! Hey!
2024, haya ni maombi yangu.
Hey!
Ombi namba 1, namuomba Mungu anitendee, anipe afya njema.
Hey! Hey! Afya njema imetokea kwako katika jina la Yesu.
Maombi namba 2. Amen.
Maombi ya mtu mmoja ni maombi ya wote.
Amen.
Natamka afya njema kwako na watoto wako.
Amen.
Haraka haraka, muda umeisha.
Amen.
Namuomba Mungu amponye Elmina. Ombi namba 3, namuomba Mungu anipe nguvu nijenge nyumba. Ombi namba 4, naomba Mungu wa baba yangu Joshua Makondeko anipe nguvu katika biashara yangu.
Katika biashara.
Ombi namba 5.
Ajenge nyumba. Katika biashara.
Yes. Amen.
Elmina aponywe.
Amen.
Kama kuna mgonjwa kwenda ameponywa katika jina la Yesu.
Amen.
Na utajenga nyumba, utafanya biashara.
Amen.
Watazamaji wa Eagles Television, kilichogusa madhabahu kimetakaswa.
Yes. Yes.
Hey!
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 Inawezekana.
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 Pokea, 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 pokea.
Napokea, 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 napokea.
Hey! Soma haraka.
Asante nabii wa Mungu. Huyu anasema anaitwa Anachacha. Anasema naomba nabii wa Mungu ni wa mkono wako niweze kuzaa watoto. Anasema nabii wa Mungu, ninaomba Mungu wako anipe mtaji mkubwa wa biashara.
Mtaji mkubwa wa biashara.
Ndiyo nabii.
Azae watoto.
Ndiyo nabii.
Ili watoto wasome.
Ndiyo nabii.
Utazaa uliyetasa katika jina la Yesu.
Amen.
Sijajua kama kuna watu matasa hapo wanazaa.
Amen.
Biashara yako inazaa.
Amen.
Mahitaji yako alipogusa madhabahu, mbingu imekuachilia.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema hey!
Yeah.
Inawezekana.
Amen.
Hey.
Anasema nabii wa Mungu, kwa mkono wa nabii wangu ninaomba nipate safari za kwenda nje kwa ajili ya biashara za madini na niweze kuwa na nyumba kubwa kubwa za kimataifa. Pia anaomba, anasema nabii, ninaomba maisha yangu yawe ya juu sana, niwe wa kuheshimika, mama wa kimataifa.
Baba, katika jina la Yesu, nathibitisha maombi haya.
Amen. Amen.
Weka kwenye madhabahu, nathibitisha maombi haya.
Amen.
Nathibitisha maombi haya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Imetokea, imekuwa.
Amen. Amen.
Maombi yaliyoinuliwa juu yametokea mwaka huu.
Amen. Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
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 Amen.
Kuna watu wamekamatwa na mapepo.
Amen.
Kuna watu wanne mapepo yanawaachia.
Amen. Amen.
Ile roho iliyokamata watu, 1, 2, 3, 4, touch. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea.
Saidia huyo. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. There's power. There's power. There's power. Bado kuna watu wawili. Bado kuna watu wawili. Piga kelele haraka sana, ondoka. Ondoka mwachie. Ondoka mwachie. Ondoka mwachie. Ondoka mwachie. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka katika jina la Yesu. Natangaza inawezekana.
Amen.
Natangaza imekuwa.
Amen.
Natangaza laana zako zimeondoka.
Amen.
Natangaza matatizo yako yameondoka.
Amen.
Natangaza magonjwa yako yameondoka.
Yes.
Kila ulichokileta kwenye madhabahu nimekithibitisha.
Yes. Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda ukafanye biashara.
Amen.
Mwaka huu utatenda mambo makubwa.
Amen.
Mwaka huu utatenda mambo makubwa.
Amen.
Pokea roho ya kutenda mambo makubwa.
I receive.
Pokea roho ya kutenda mambo makubwa.
I receive.
Pokea roho ya kutenda mambo makubwa. Pokea roho. Inua juu.
Mungu mwenye nguvu tena wa uweza,
Inua juu.
mwaminifu mtoshelevu, mkono wake si mfupi, anafanya kwa ukubwa. Mwenye ukimwi amepona.
Nimekuthibitishia kama babako.
Amen.
Haya maombi yanapolala kwenye madhabahu yameingia mbinguni.
Amen. Amen.
Madhabahu ni lango la mbinguni iliyoko duniani.
Amen.
Watoto wa baba, nimeona sura yako iko mbinguni.
Amen.
Nimeona biashara yako imetoka mbinguni imekuja.
Amen.
Wote walioshangilia imekuwa, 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 imekuwa.
Amen.
Hey!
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 Kwa Mungu inawezekana, imani
Inawezekana.
Kwa Mungu inawezekana, anza kuamini leo. Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. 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 Kwa Mungu inawezekana. Acha kulia wewe. Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Usivunjike moyo. Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Weka imani kwa Mungu. Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Karibu.
Amen.
Karibu katika madhabahu ya Mungu.
Amen.
Na kupandisha juu ya madhabahu kupitia mahitaji yako.
Amen.
Hii madhabahu imeingia kwenye nyumba yako.
Amen.
Na haya ni maombi, ni operation maalum iliyozinduliwa rasmi.
Amen.
Tunaomba na Watanzania wote na walioko nje ya Tanzania.
Amen.
Tuko live kila panapoitwa leo.
Oh yes.
Naitwa Baharia, nipo hapa kwa ajili yenu.
Amen.
Lazima mbivu na mbichi zitengane, zijulikane.
Amen.
Nitapokea mahitaji yako.
Amen.
Wachungaji naomba mzipokee, mzipange joma, sio kupanga, mnazirusha hivi. Ulete na hiyo na hilo nini? Uvumba wako. Inuka juu. Wakati ukishaweka, tengenezeni njia watu warudi kwenye nafasi zao. Kama una karatasi imechanika, ni vizuri ukipewa karatasi nyingine uandike. Hatutaki karatasi iliyochanika hapa. Na kila siku tunapanda madhabahuni kwa maombi saa 9 kamili za jioni, usikose. Nenda.
Amen.
Baba, tumeamini ya kwamba chochote tulichokiita na kukiomba kwako imetokea.
Amen.
Kama na watu wa imani kule wanisaidie kuitikia amina.
Amen.
Acha Mungu wangu akunyeshe mvua ya baraka.
Amen.
Watoto wangu ninyi mtabarikiwa, labda uwe utaki.